Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiweza kufuzu raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuwaondosha klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufuzu katika michezo miwili ambao walicheza nyumbani na ugenini, ambapo mchezo wa kwanza Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika dimba la Bingu lililopo Malawi, na wakaja kumalizia mchezo wa mwisho tarehe 18 ya mwezi wa 9 2022 katika dimba la Mkapa na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba akafanikiwa kusonga raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika kabla ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, yeye alikuwa akimsubiria mshindi kati ya Premio de Agosto kutokea Angola ama Red Arrow, ambapo wao pia nao walicheza michezo miwili na klabu ya soka ya Premio de Agosto ndio ambao wamefanikiwa kufuzu hatua ya raundi ya kwanza na watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba. Na kwa upande mwingine utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana kwa sababu Premio de Agosto ni miongoni mwa timu ambazo ni ngumu sana kutokea Angola na ni miamba ya soka kweli kweli barani Afrika kwa sababu wana uzoefu mkubwa sana na michuano mikubwa hii ya klabu bingwa barani Afrika. Wameweza kuitoa Red Arrow ya Zambia kwa aggregate ya mabao 2-1, ambapo nyumbani kwao wao walitoa sare ya goli 1-1 na Red Arrow, lakini wao walipata ushindi ugenini dhidi ya Red Arrow, ushindi wa bao 1-0. Sasa kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaweza kufanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, embu gonga like hapo, kisha nenda eneo la comment ka comment, unaiona Simba ikifuka hatua gani? Je, makundi fainali kabisa? Nenda eneo la comment ka comment kama unaamini kikosi chako kitaweza kufanya vizuri, basi utakuwa umetisha. Sasa ngoja tukaifahamu historia ya klabu hii inayofahamika kwa jina la Primeiro de Agosto. Cha kwanza, jina lake maarufu ni Clube Desportivo Primeiro de Agosto. Sometimes utakuta wameandika CD Primeiro de Agosto. Kwa hiyo hicho ndicho kirefu chake, Clube Desportivo Primeiro de Agosto. Na klabu hii imeanzishwa mwaka 1977 tarehe 1 Agosti. Kwa sasa ina umri wa miaka 45 na klabu hii imeweza kupewa jina la utani ambapo jina lake la utani ni Osi Glorioso, yani watukufu, ama Osi Rubro Negros, yani wekundu na weusi. Klabu hii kwa upande mwingine tunaona hata jezi ambazo wanazitumia, jezi za nyumbani ni nyekundu, za ugenini ni nyeusi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni klabu ambayo inatumia jezi nyekundu za nyumbani kama Simba Sports Club. Na klabu hii ina uwanja wake binafsi ambapo kwa upande mwingine uwanja wao unafahamika kwa jina la Estadio Frank Ndalu ulioko Luanda, Angola. Una uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000 na kocha wa klabu hii anafanyika kwa jina la Srdan Vancevic. Na kwa upande mwingine msimu uliomalizika 2021-2022 katika ligi kuu ya nchini Angola waliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana katika bara hili la Afrika. Cha kwanza ngoja tukafahamu mafanikio yake. Katika ligi kuu ya nchini Angola wamefanikiwa kutoa ubingwa mara 13. Yaani kuna kipindi walifululiza kutoa ubingwa kuanzia mwaka 2016, 17, 2018 na 2018, 2019 zote waliweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Angola. Na kwa upande mwingine wameweza kuchukua mashindano yale ya ndani kama FA Angola Cup mara 6, na katika ufunguzi wa ligi kuu ya nchini Angola, Angola Super Cup wameshinda mara 9, na msimu uliomalizika wameweza kufanikiwa kumaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya nchini Angola. Lakini ngoja tukafahamu kiundani zaidi katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Katika miaka ambayo wamekuwa na mafanikio makubwa sana, wameshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League mara 12 tofauti, na walianza kushiriki mwaka 1997 na mwaka huo waliweza kufika mpaka nafasi ya tatu ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini katika kipindi cha muda mfupi, yani kuanzia mwaka 2018 2019 waliweza kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Msimu huo Simba alifika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini mwaka 2019, 2022, 2020 waliweza kuishia katika raundi ya preliminary round, yani hatua ya awali ambayo tumetoka kuwashuhudia Simba wakicheza sasa hivi. Na mwisho huo huo ndio ulikuwa mwisho wao wa kushiriki michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na ifahamike, miamba hii ya soka kutoka Angola ni klabu ambayo inamilikiwa na jeshi la Angola yenye misuli mikubwa ndani ya Angola na Afrika kwa ujumla. De Agosto inashika nafasi ya pili kwa mafanikio nyuma ya Petros Atletico de Luanda ambao wanamilikiwa na kampuni ya mafuta ya Sonangol. Lakini kwa upande mwingine, De Agosto miaka mingi imekuwa ikishiriki michuano ya CAF, lakini miaka karibuni ilifika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2018-19 na waweza kuondolewa na Esperance de Tunisia kwa aggregate ya bao 4-3. Agosto waliumba katika miaka 2019, 2020, 2021 kutokana na janga la corona ambalo liliathiri sana soka la Angola kwa ukubwa wake. Msimu huu wamerejea tena kusaka ubora wao baada ya misimu mitatu kupita bila kufanya vizuri CAF, na msimu miwili nyuma walitolewa na Namungo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hao ndio klabu ya soka ya Primeiro de Agosto kutokea Angola ambao watakwenda kumenyana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na ardhi ya Tanzania wanaifahamu, kwa hiyo kwa sababu walishakuja kucheza na Namungo. Nenda eneo la comment kwa sababu mchezo wa kwanza Simba ataanzia ugenini, ambapo mchezo huu utachezwa kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 7 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 10, na mchezo wa marejeano katika dimba la Mkapa utachezwa kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16. Nenda eneo la comment ka comment. Je, Simba ataweza kutoboa mpaka makundi? Kwa sababu Simba akifanikiwa kumtoa De Agosto moja kwa moja anakwenda makundi. Kama unaamini, hebu like hapo, na hii ni Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe. Bye bye.